Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Who tell him you is your name? And many time when he come in here, he asked me, what is my name? I told him my name is Abdul. Ah, okay. No problem. Lakini aamini, yani vile nilivyomwambia anavyokuja, alishaniuliza jina langu, nikamwambia jina langu Abduli.
Jina langu nani?
Akaniambia, so quick my bro, so quick Abdul. They already know you call your name is Abdul.
Mm.
Nikamwambia, okay Mr. Lee, what I'm going to do? If someone asks me my name, I'm never going to give him name which is not my.
Mm.
Yani siwezi kumpa mtu jina ambalo sio langu.
Sio langu. Nitaogopa vipi sasa?
Linanisaidia nini? Akaniambia okay Abdul. Huyo akatoka yule mchizi akaenda zake kwao. Jumapili anasema da, haya, kila ninapotaka kuwa mstaarabu Mungu ananiletea tena marafiki wengine, alafu na matukio yao yako tofauti.
Mm. Wabaya tofauti.
Yale yale, yani namwacha Bunju, sijui namwacha Kunjani, naja huku nakutana na rafiki mwingine kama
Machangulego.
au hii sura yangu inawavutia watu ambao magangsta au vipi? Nimeshajiuliza hiyo Babu Sefu hiyo, nikajiuliza hivi sura yangu inawavutia magangsta au vipi?
Sura yangu inavutia.
Mbona hii haiwavutii watu wazuri wale wakaja kwangu?
Si Mr. Lee mzuri kaja kwako.
Babu Sefu hiyo kitu kulikuwa najiuliza sana. Nikasema da, haya basi tuache itakavyokuwa. Basi yule mshikaji kenda zake Jumapili, alipokwenda zake ndani, kenda zake ndani kuta sijui kafanya nini, mimi sielewi. Misa inafika saa 7, mimi nikatoka pale, au sio?
Uelewe.
Nikawa nisiingie kwenye ile kimtaa sasa, maana kile kimtaa nishaambiwa kibaya kile kimtaa kile.
Mm. Mm. Kibaya.
Basi ule mtaa si unaishia huku mfupi ule, lakini huku ndo kuna mtaa mrefu sasa ambao ule unakuja mpaka unaishi, unavuka barabara na kule ndo mwisho wa.
Mm. Mwisho wake.
Basi mimi nikaenda kule ule mtaa unapokwenda ule nikakunja nao kona ule.
Mm.
Mpaka kuna sehemu nikaenda kuta kuna bakery inauzwa wanatoa na gari nini.
Mm. Mikate.
Kaangalia pale bakery, nikasema kutoka mimi ninavyojua bakery, ngoja pale nende nikaombe mkate.
Mm.
Nikaenda zangu mpaka pale, salamu alaykum, alaykum salam. Nimekasa katika ile counter ya bakery ile pale, naambia what do you want my brother?
Mm.
Nikamwambia I'm refugees brothers from Zanzibar, Tanzania. What do you want? Yani nataka nini?
Unataka nini?
Nikamwambia I want some bread man to go to eat it. You want only bread? Nikamwambia only bread is enough to me. Tunaomba ndani pale, kenda nikafungashiwa mikate minne, alafu nikafungashiwa paketi la keki tupu, zile ambazo ni reject. Unajua Babu Sefu, ile katika kutolewa labda mtu kaibonyeza hivi nini, yani katiliwa kwenye mfuko.
Mm. Mm.
Na huku na mikate minne, nikageuka nikaenda nikaweka mikate chini ile na keki, nikatoa kwanza cocktail, nikavuta, nikavuta sana pale, nikavuta sana. Hasa machafuchafu pale wanapita wananiona mimi nimekaa hapa, alafu na ile mikate chini pale.
Pale
Hao wanapita na vikokoteni vyao na kokota. Wengine wameweka mabox, wengine nini, au sio? Sasa vile kila wakipita mimi wananiangalia.
anakuangalia anakutamani.
Yani wanatamani ile mbaya ile mikate na vile vitu nilivyoweka pale.
Mhm.
Angalia, wanakwenda zao. Mimi nikabeba, nikaja zangu, nikaingia zangu dukani. Mr. Lee ananiambia, Abdul, you buy a lot of bread? Nikamwambia, yeah, I'm going to keep inside me. Mr. Lee ananiangalia. Ananiambia, Abdul, no, you didn't buy this all the things, man. Me, I know you, Abdul. You never spending your money in food, man.
I don't know where you spending your money, but this, all the bread you buy it, and that packet of cake, do you buy for your own money? Naambia, yes. Naambia, no, no, Abdul, don't lie to me. Nikamwambia, okay, Mr. Lee, if you think I'm lying. Abdul.
Anakataa kama hujanunua.
Anaambia wewe huwezi kununua, mimi nakujua wewe. Hela yako mimi sijui unaitumia kwenye nini, lakini kubai pia kununue hii mikate mitano ununue na mfuko wa keki huu. Siamini mimi. Sasa alivyokuwa amini mjanja, lakini akaja akaiangalia ile mikate. Anaambia, this is a reject bread, man. You already know the bakery, are you going to take it in the bakery? Naambia, yeah, Mr. Lee. Anaambia, Abdul, I don't know what I'm going to tell you, my brother. You already go to the bakery and you already go to bake the bread. Nikamwambia, yeah, it's my brother's Muslim, man. Anaambia, okay, mashallah, I get into the shop. Naingia zangu dukani.
Haamini.
Naamini nimekwenda kutulia sasa kule. Da, nasema huyu Mr. Lee huyu kila hatua yangu anaiangalia Babse.
Anaipigia hesabu yani.
Kila hatua yangu anaipigia hesabu. Da. Basi ikaja saa 8 ile. 8:30 mimi nikaingia ndani, safisha safisha, nikawa niko busy sana kusafisha tiles. Nikasafisha tiles mpaka mle dukani kuko vizuri. Nikatafuta sehemu nikakaa. Mpaka saa 11 nimekaa tu sehemu ile. Ananiambia, ah, let's go home, Abdul. Nikachukua mikate yangu nikatia ndani ya gari kwanza mle. Nikaja nikambebea laptop yake, siku hiyo alikuwa na mafaili yake anataka aende nayo nyumbani. Nikambebea nikaingiza ndani mle. Kufuli zile nikazichukua mimi mikononi, sasa nikampa Shakti. Niambia, Shak, today you going to close the door. Akaniangalia, Abdul, you told me today I must close the door. Anambia, yeah, every day I am close the door. Anambia, why you mustn't give Mr. Lee to close? Nikamwambia, you can give him, but not me.
Wewe mge wewe.
Wewe mpe wewe, so mimi siwezi kumpa. Nikamwacha Shakti na makufuli, nikaingia ndani ya gari, nikafunga mlango, nikametulia ndani ya gari.
Wakamwacha makufuli yake.
Yule Shakti Mr. Lee alipotoka tu kubonyeza alamu yake nda akaloki mle kap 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 kap. Mr. Lee alipomwona kaloki Shaki tu akaenda akashika ile makufuli kama imefungwa.
Amekaza.
Ni mtu wake lakini pia hamwamini.
Hamwamini.
Akaenda akashika ile makufuli akaona haya yamefungwa. Basi Shak, we'll see you tomorrow. Kaingia
Attention all gentlemen. Are you tired of searching high and low for the perfect pair of shoes? Look no further. Introducing Kama Borer, your ultimate destination for premium men's footwear online.
Follow us now on Instagram @Kamabora for more updates.
zake ndani ya gari, huyo apiga start tuondoka. Babu Seif hapa
Tumwage moto au?
tuishie hapo Babu Seif.
Okay, inshallah pia msisahau kusubscribe pia channel yetu, na pia msisahau jamani kutuchangia chochote kitu jamani, tunapata tabu.
Nini hicho, subscribe channel yetu
Leo tumerekodi zaidi ya mara ngapi Ras Kajole leo?
mara 4 inafika Babu Seif.
Mara 4 hapa tumerekodi zaidi ya mara 5 hapa. Vipande vinakatika katika, ni simu na hiti. Tumetoka tukaenda kurekodi kule nyumbani kwako kule.
Nyumbani kule.
Nao ni hivyo hivyo. Ikaingia na giza. Ikatukuta giza ikaingia pale. Jamani tunapata tabu sana. Yaani mpaka mimi sometime wallahi huwa nachoka.
Nachoka.
Ras Kajole mwenyewe ananiona. Naambia bah mwanangu mimi mpaka nimechoka. Ningekuwa na kama uwezo hivi wa kuweza kununua hata kamera basi tungeweza kununua kamera pia, lakini kwa simu na tu
Yaani hata Babu Seif kama wengine hawezi kutoa kamera nini, hata mwingine akiamua bwana mimi nina taa hii hapa. Tunapokea kimoja kimoja, sio lazima utoe mtu mmoja utoe vyote, au sio?
Kimoja kimoja, mtu mmoja,
Maana ukitugea taa tunasema shukrani, alhamdulillah.
kwa sababu kipindi ambacho tunataka kipindi kiwe kiendelevu, kiwe kipindi ambacho kwa watu tofauti tofauti, lakini kikiwa hivi tutashindwa kuendelea kwa sababu mimi mwenyewe kinanichosha.
Na kitakuwa endelevu. Chosha. Au Babu Seif.
Alafu sometimes kama vile tunakumbuka tulikuwa tunaingiza kwenye laptop, kutoka kwenye simu kuingiza kwenye laptop, mpaka sometimes unatamani hata simu au laptop uipige chini, inashindwa kuingia, ninashindwa kuconnect
Kuingia na yani ile tatizo mimi nahisi ni waya ule.
waya. Lakini nishabadilisha mara kibao waya zile, waya tu mpaka nimeshaenda kununua waya original.
Sasa
Wewe unaotumia ndio sasa hivi wa original, lakini ndio hivyo nao nakataa.
Kwa hiyo yani inatuchosha yani kweli, yani kuingiza kwenye simu, kutoka kwenye simu kuingiza kwenye laptop, kwa sababu tunatumia simu. Lakini tungekuwa
Yaani kama ingekuwa iko kwenye kamera pengine ingekuwa rahisi kuingiza kwenye laptop, ha?
kamera inakuwa rahisi ya unatoa ile
USB ana kadi, memory card yake ingiza kwenye laptop inakuwa umemaliza hapa.
kuna ile memory card yake unaingiza pale, inasema kuingiza, umemaliza yani.
Okay, hapo itakuwa rahisi.
Huna shida ya
Huna shida ya kuunganisha waya waya.
kuunganisha waya.
Sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo yani jamani, tunaombeni please please please, tunaombeni kwamba kila mmoja kama anaguswa na stori za Ras Kajole na pia unaguswa na stori za kwangu ambazo tunazozitoa katika kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni ambacho kwenye YouTube yetu tunatumia Bab Seif.
Unaona
Kama unaguswa kweli, basi naomba tuweze kutuchangia. We njoo namba zangu ni hizo hizo ambazo zinazopita hapo. Inaanza na Tigo 13, inaishia na 34, inaanza tena 56 inaishia na 35. Hizo namba ni za kwangu, ziko WhatsApp. Ni cheki mimi, njoo bwana, mwambie Bab Seif bwana, mimi nina mchango wangu hapa wa shilingi 1000, 2000 kwa ajili ya kununua vifaa vya kamera na
huo. Babu Seif, mimi narudi pale pale, yani kidogo ni kikubwa sana. Yani usije ukaona eti una kidogo, hii elfu yangu bwana mimi nimtumie Babu Seif. Yani hiyo hiyo si tunashukuru.
tunashukuru hicho kidogo tuweze kutumia,
Yani wewe ukitoa leo kidogo tuna uhakika kesho utatoa kikubwa.
kitaongezeka.
Na sisi tunaomba Mungu tuwe na wadau kama hao, sio wenye kipato, wenye moyo. Maanake unaweza ukawa unacho lakini ukawa moyo huna, huna moyo.
Huna moyo, una moyo
Lakini mtu anaweza kawa hana lakini akawa na moyo wa kutoa.
wa kutoa. Kwa hiyo tunaombeni jamani, tuweze kusaidiana kwenye hili swala. Sio mimi tu peke yangu ambao naweza nikawa, maana mimi mwenyewe huwa natoa hela kwa ajili ya Ras Kajole, natoa hela kwa ajili ya bando. Bando sana, natoka sana bando kwenye simu, yani natoka sana bando. Kwa hiyo mjoin kidogo jamani, mtusaidie na bando, mtusaidie na vifaa, matumaini kuwa kipindi endelevu ya.
Yani mtupe matumaini, yani tuweze kuendelea. Yani Babu Seif mbele watakuja kutokea watu watakuwa na mastori, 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 yani Babu Seif.
Na kama hatuna vifaa ndo kabisa tutakuwa hatuwezi kurekodi.
Yani utatokea watu, manake kila hivi siku inavyoendelea na ndo watu wanaona na wanaongezeka.
Wanaongezeka. Na watu wengi ambao wanataka kuja kutoa story, lakini naambia siwezi kutoa story kwa sababu ya nini? Ya sina vitendea kazi. Kuna kama yule ambaye mtu alienda naye Steven Seagal, alikuwa naye Steven Seagal anaitwa Jose. Jose naye yupo, alitaka kuja kutoa story Jose, lakini sasa anashindwa kumrekodi. Kama juzi tumekuja Jose alikuja kurekodi juzi, lakini ikashindikana kuingia kwenye simu. Ikawa inakatakata, mwisho nikamwambia basi tuachane nayo kwanza. Kwa hiyo njooni wadau, mtuchangie jamani, mtuchangie please, yani 1000, 2000, 5000, 10,000, 30,000, 40,000. Hiyo hiyo kuna kama ile mara mwisho tulichanga kwa ajili ya kununua vifaa, tumeweza kununua laptop.
Inatosha sana.
Ile laptop pale tulinunua karibia 1,150,000. Wamechanga wadau. Umeona, tumeweza kununua laptop. Kwa hiyo bado tuna mahitaji ya kamera pamoja na mahitaji ya light, taa pamoja na mic.
Na maiki.
Tuna vitu vitatu.
Yani vitu vitatu muhimu
Tunataka mic, tunataka kamera, tunataka na light taa.
na light.
Stand tutatumia hii ambayo tulikuwa nayo, tulikuwa tulipata kwa dada yetu Zara kutoka South Africa. Kuna dada yetu mmoja kutoka South Africa tuletea hii stand hapa. Hii inaweza katupeleka, inaweza katufaa pia, lakini tunahitaji hivyo vitu vitatu ambapo tuweze kukamilisha na kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni. Laptop tunayo, tunaanza kujifunza kidogo kidogo kuanza kuediting, lakini inatuguia ugumu kwa sababu tutatumia simu, hatutumii kamera. Kwa hiyo na simu kama mnavyojua simu na mambo mengi inajaa, sometimes unakuwa unapigiwa simu nakata, ina vitu vingi na picha zenyewe huwezi kuzifuta picha zingine.
Kweli.
Kwa hiyo tunaombeni jamani, please please please, ili mtuweze kutusaidia katika kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni. Labda Ras Kajole, una neno gani la kuambia ndugu zetu, neno la mwisho?
Ndugu langu la mwisho Babu Seif kwa leo, mimi wadau wangu wetu wote, au sio? Mimi neno la mwisho, tunawaombea afya njema ili waweze kutimiza majukumu yao.
Afya njema, majukumu yao inshallah.
Nawaombea sana afya njema waweze kutimiza majukumu yao.
Na kuna kitu kimoja alikuwa nataka ni kuna alafu kuna Ahmed yule kutoka wapi yule ndugu yetu yule
Uliongea naye leo kutoka Sweden.
Sweden. Kuna ndugu yetu Ahmed kutoka Sweden, tunashukuru sana kwa support yako pia. Big up sana.
Tuko pamoja ndugu Ahmed pia, lakini pia Ras Kajole kwamba tungeweza kuwapa vibwagizo kidogo vya kuhusu masuala madawa vya mwisho. Vibwagizo tuwe tunaweka vibwagizo vya mwisho mwisho japo viwili, vitatu vitatu, vinne, ili waone watu unajutia nini kuhusu maisha ya madawa.
Masuala madawa.
Yamekupotezea vipi yani?
Mimi ninachojutia maisha ya madawa bwana. Leo nitawaita ndugu zangu, au sio bwana?
Haya.
Lakini moja ni kama nitakuja kujua na wao wanashughulika na uuzaji wa madawa pale popote duniani, mi sitowapenda kuwa ndugu zangu. Sitowapenda kabisa. Kwa sababu muuzaji madawa yoyote yani ameniharibia sana maisha yangu. Yani hapa nilipofika hata akiwa ndugu yangu inakuwa simpendi naturally tu, kwa sababu ninajua nini anachokifanya katika jamii.
Jamii nyingine.
Jamii yetu tu, hata kama anakaa hapo, ina maana anakaa hapo hapa katika jamii, si ndio hii yuko kwenye jamii yetu? Sina maana anaipoteza jamii yetu. Sisi majirani na yeye inawezekana pia akatupotezea watoto wetu, au sio Babu Seif? Yani hilo tu ndo ninaloambia mimi.
Naam.
Naomba wafanye kazi za uhalali, yani ndugu zetu wote wanaotusikiliza.
Ajua kuna kesho na leo unaweza ukafa, mali ukaweza chapa hapa.
Alafu jingine sasa, tabia ya unga. Wewe leo unawaharibu watoto wenzi, kesho kuna mwingine atakuja kuuza anawaharibu watoto wako wewe.
Wenzio. Pia. Aidha uwepo duniani au haupo duniani.
Au hupo. Yani wajue, yani what is goes around come around. Babu Seif, wewe mwenyewe.
Bakora inakurudia wewe mwenyewe. Kwa hiyo tujitahidi kwa hicho. Hatuna cha kusema hapo zaidi kwamba sasa hivi alhamdulillah Ras Kajole tunahitaji kwamba mtusapoti na pia kumsapoti Ras Kajole kwa vyombo vilivyobakia vichache vichache na mtaji kwa ajili ya biashara ili afanye biashara awe mwenyewe, kujiendeleza yeye mwenyewe.
Naweza kujiendeleza mimi mwenyewe, ni kuja kuweza kujilipia kodi mwenyewe, manake huwezi ukawaambia wadau kila badala yake waambie tena nilipieni kodi tena, nilipieni tena kodi, itakuwa wewe mwenyewe unafanya nini?
Kujilipia kodi ya mwenyewe. Yeah.
Manake kila mtu Babu Seif ana majukumu yake, wewe mwenyewe una majukumu yako, na mwingine hata ambaye hatumuoni tuongea naye na simu, naye pia ana majukumu ya anatakiwa ayakamilishe yeye kama ye yeah.
Yeah. Jukumu yake. Kama yeye. Kwa hiyo basi tujitahidi tusiwe mzigo kwa, au tusiwe mzigo kwa Ras Kajole pia, kwamba tushamsaidia tayari chumba, basi tusiwe mzigo kwake na yeye asiwe mzigo kwetu.
Well, yeah, yes, Babu Seif.
Basi tunahitaji kumpa mtaji. Mwingine anakwambia usiombe pesa, omba nini? Omba kazi.
Yeah.
Sawa, kwa hiyo Ras Kajole anaomba pesa au anaomba kazi ili mradi awe na kazi yake mwenyewe. Sio kila siku kiguna njia aombe kila mtu naomba 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 10,000, haina maana.
Yani, haina maana hiyo. Yaani kama huna pesa unayo nafasi ya kunipa kazi, inshallah nipe kazi.
Basi yupo. Mpe kazi.
Mimi nitaifuatilia na nitaifanya Babu Seif.
Kwa hiyo sio pesa. Kama kuna mtu ambaye anasema bwana, mimi hapa ofisini kwangu au na sehemu nataka nikuajiri Ras Kajole, njoo ufanye kazi. Ras Kajole yuko tayari kufanya kazi yoyote na kokote, iwe ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, lakini anasema sio South Africa.
Alhamdulillah rabbil alamin. Kokote ukote pale, iwe nje ya Tanzania.
Au
South Africa inatisha Babu Seif. Sasa hivi nimekuwa na umri mkubwa sasa hivi, yani nikifikiria South Africa nakuwa kama naiogopa Babu Seif.
anasema sio South Africa.
Kwa sababu umri wangu alafu kichwa kimeshatia nini?
Ushakwenda.
Akili, ufahamu, sasa nakuwa naiogopa sana. Na washangaa watoto dogo tu wanatoka huko wanaikimbilia South Africa.
South Africa.
Nashangaa hiyo wanakimbilia huku kuna maisha gani huku?
Basi ni hivyo, tumsaidie Ras Kajole kazi ili apate kazi, ili aweze kujikimu yeye mwenyewe, aweze kuingiza pesa yake kujikimu kwa hicho. Kwa hiyo kwa hapa kwa leo tunaishia hapa. Msisahau kusubscribe pia, na msisahau kucomment na kuchoose na kushare pia jamani. Msisahau vitu vyote hivyo. Tunasoma message zenu na
Naziangalia.
tunazijibu zingine tunaziangalia kile tunazipitia kwa mbali. Maana zingine zinamtaka Ras Kajole ajibu na sometimes siko na Ras Kajole na siwezi kumjibia Ras Kajole na wakati sipo naye karibu.
Kesho Babu Seif tutakwenda live.
Kesho
Mungu akipenda inshallah.
Inshallah.
Tutaenda live utaongea nao.
Haya inshallah, basi kwa leo naishia hapa na kata.